Prince Mesha hatuagizwi na mabosi.
Mwafrika mmoja jiandae.
The African Fata. The African, yeah?
The one African.
Pita huku baba, pita huku, pita hapa hivi. Sio? Come on.
Naomba nimuone Falman.
Yeah. Fall, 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 fall. Fall yuko wapi fall? Ah, yeah. Anayepata?
Rasta Boy.
Rosa Boy. Rosa Boy inapata. Yeah. Chip. Yeah. Bado kusubiri nani mshindi ndio imebaki. Zoezi linalofuata hapa ni zoezi la kukabidhi vyeti.
No, mtu wa mwisho ni Lily Tuvyo.
Lili tu, lili, lili.
Kuna mtu nimemsahau? Kuna mtu hajapata cheti chake?
Sasa hii ya Falu James imeharibika, si ndio?
Yes. Kuna mtu hajapata cheti chake? Wote mmepata eh?
Ya Falu James imeharibika kwa sababu hajaperform, kwa hiyo
Wote mmepata.
Mashindano haya na sio kuwapongeza walioshiriki tu, ni shiriki NFM Media Group kwa kuhakikisha kwamba wanaanzisha kitu ambacho mwisho wa siku kitazidi kuibua vipaji kwa vijana wetu hususan wa Kasulu. Unaposikia msanii kutoka anatokea huku, I think mnanielewa wasanii, na ni wa promise kwamba mtajitahidi kwa namna moja ama nyingine kukaa na NFM kuona ni jinsi gani ambavyo mashindano haya mwisho wa siku tunaweza tukayapeleka hadi kimkoa, tuone inakuwa imekaa vipi. Kwa wewe ambao utakuwa hujapata nafasi ya kushinda, I promise you just keep fight, utafika mbali sana, si ndio eh? Mbele yenu naitwa George Rujuba aka Mr Promoter. Ni judge namba 2 na nilikuwa nipo na judge namba 1, atakuja kuzungumza kidogo pia. Niko hapa kutoeni matokeo. Mpo tayari kwa matokeo? Are you ready? Mpo tayari jamani? Ukiona kwamba kipenge kimekuweka pembeni basi don't panic. Just fight, endelea kukaza, naamini utafika mbali zaidi.
yeah.
Okay, bila kupoteza muda. Oh my God, oh my God. Nianzie juu mpaka chini au chini mpaka juu? 3 kwenye NFM Super Competition 2024. Nimtaje simtaje?
Taje
Nimtaje simtaje? Ni Prince Mesha.
Mesha
Makofi kwake tafadhali. Huyu hapa ni mshindi wetu namba 3. Na mshindi namba 2 kwenye NFM Super Competition 2024 ni John Pride. Makofi kwake tafadhali. Na nimtaje mshindi namba 1. Ha? Mshindi namba 1 kwenye NFM Super Competition 2024 ni The One African.
piga kelele.
Najihisi kutetemeka.
Yeah.
Naomba tusikilizane tafadhali.
Kitu cha kwanza nilijipanga, alafu kitu kingine nilichokuwa nazingatia na kwenye mashairi yangu na ambacho nazingatia idea kwanza, na nahusu nini na vitu gani nahitaji kwenye hiyo nyimbo. Of course nawashukuru sana viongozi wa NFM, maana mara ya kwanza niliposikia niona kama vile ni ngumu, ila brother hapa akanipa usia, akaniambia mambo mengi sana, na leo nimeingia, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda.
Yeah. Mesha, haya mashindano hayana upendeleo. Wewe unapojiona mkali, kuna watu ni wakali zaidi yako. Kwa tumpe heshima aliyeshinda.
Usione kwamba wewe umeminywa kwamba ulistahili kushinda, hapana. Yaani ukifanya hivyo utafika mbali. Yaani ukifanya hivyo utafika mbali. Mshindi wa pili anapata TV inchi 24 na kisimbuzi cha Startimes. Mshindi wa pili anapata TV inchi 24. Geukia kameramani huko basi picha. Mshindi wa pili anapata TV inchi 24 na kisimbuzi cha Startimes. Yeah. Hapo tupo na manager club ya Bwami Lounge, tupo na manager NFM, lakini pia hapa nipo na program manager wa NFM. Wanamkabidhi mshindi wa pili zawadi yake. Mabibi na mabwana, twende twende twende, nataka kelele za kutosha, nataka shangwe. Yeah, ukweli majaji imefanya kazi kubwa sana, sikutegemea. Tena, come on. Tena. Mabibi na mabwana, naomba meza kuu wote msimame. Mgeni rasmi ndio anagawa zawadi ya mshindi wa kwanza na kisha tutafuata maelekezo mengine. Nitawaita watu wa kuleta zawadi ya kwanza. Naomba tulie. Hii zawadi na
Taadhima, karibu sana mzee wangu.
Asante, asante mkurugenzi. Okay, tamasha safi, piga kelele, piga kelele. Asante sana. Kwanza kabisa nipende kutoa shukurani nyingi, manake ni tamasha ambalo lilikuwa limesubiriwa kwa muda mrefu kiasi kwamba hawa washiriki baadhi nimeona wamejiandaa na wengine kidogo hawakujiandaa inavyotakiwa, lakini nazidi kuwapa matumaini makubwa, wasivunjike moyo, huu ni mwanzo. Lakini kubwa kabisa nipende kuipa shukurani zangu za dhati redio pendwa, redio makini, redio ambayo imevunja rekodi kwa Kasulu mpaka kwa mkoa mzima wa Kigoma, sio nyingine ni NFM. Piga kelele. Kwa kweli niwapongeze sana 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 kwa ajili ya maandalizi haya. Unaweza ukaona namna gani jinsi ambavyo pengine tunakuza vipaji. Ukiangalia hata kwenye media kubwa, kwa kweli tunaonaga wengi washiriki wa kutoka kanda yetu ya magharibi, hasa mkoa wa Kigoma na ukiwemo na Wakasulu, ni namna gani ambavyo pengine wana vipaji vikubwa vikubwa, tunawaona sana. Kwa hiyo ni moja ya motisha ya kuona kumbe Kigoma Kasulu tunaweza. Pigeni makofi jamani. Hivyo sasa naomba nyinyi ambao pengine umeshiriki mwe mabalozi hata kwa wengine, pale tutakaporudia tamasha kama hili watu waweze kuwa wengi. Nina matumaini hili mwanzo tu, walau zawadi zitakuwa kambambe kuliko hizi mlizoziona. Piga kelele! Kwa kweli muendelee kutushika mkono, na sisi kama wadhamini tunaendelea kukaa nyuma yenu kwa ajili ya kuitangaza Kasulu na kuitangaza Bwami. Jamani, na matumaini kabisa kila mmoja wetu aliyeko Bwami anajisikia yuko tofauti na ardhi ya Kasulu, na matumaini anajiona kama kwamba pengine yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, yuko Arusha, aweza yuko nje ya nchi, yuko Ulaya. Piga kelele. Kwa hiyo nawaombeni watu, tunapoitishwa tuwe tunajaribu kufanya maandalizi ambayo walau yanajaribu kuendana na hali hii ambayo pengine tumeweza kusherehekea hapa. Lakini kubwa kabisa, nyinyi washiriki, hasa kuanzia yule wa 11, kwa kweli mjihesabu na nyinyi pia mmeshinda. Msivunjike moyo. Najua kabisa kwamba huu ndo mwanzo.
Itakayokuja usishangae wewe ndio utakuja kuwa wa kwanza. Lakini pia niwapongeze hawa sita bora, kwa kweli mmefanya vizuri. Lakini zaidi ambao nawapongeza ni hawa watatu. Kwa kweli hawa watatu, naombeni hivi vipaji vyenu visihishie hapa. Tutakapowatangazia kwamba kuna mashindano ya kikanda kwenda mkoa wa Kati Dodoma, kwa kweli na matumaini muje muonyeshe kwamba mnaweza. Basi pasipo kupoteza muda, kwa majina yangu nilishataja, naitwa Daniel Hungu Electronic. Mimi ni mfanyabiashara wa vifaa hivi vya umeme. Kwa hiyo naombeni mchango wenu, jinsi gani mnavyosikia media NFM inavyonitangazaga, sio? Kwa hiyo naombeni, ndio uhalisia wenyewe. Kwa hiyo mimi nazungumza ndiye Daniel Hungu. Kwa hiyo naombeni mshike mkono ili awamu nyingine nije nifadhili kitu zaidi ya hiki. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante, asante NFM, asante Dubai Plaza, asante Bwami Hoteli, tuko pamoja. Amina.
Asante sana mgeni rasmi, asante sana, ubarikiwe. Lakini pia mwisho kabisa ningetamani azungumze meneja wa Bwami, sijajua ameelekea wapi, ila tulikuwa naye hapa, sijajua amepita wapi.